Mke wangu.
Ha?
Unatafuta tafuta nini huko? Mtoto malizie kipindi cha pili huko. Yaani wewe mapumziko tu unanikimbia hutaki kurudi uwanjani vipi?
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we. Oh, mkataba.
Blaza wewe ndo nini sasa umefanya mpaka dakika hii na wewe? Mambo gani sasa eh? Wewe ni kwamba mimi unanishusha bandi mpaka dakika hii?
Oa. Mbona sikuelewi unachokiongea mdogo wangu?
So mazingira gani blaza? Unanipaje makoshabo? Mimi najua kabisa kwa mimi konta hapa mtaani kote najua kwa mimi nauza kazi kweli. Wewe unageje mimi makoshabo? Watu wanaishi vipi salama kibao mtaani hapa. Wewe ni kwamba unanichafulia mimi biashara zangu.
Mimi najua umenizidi akili na kuchukulia mzigo. Yaani si umeniambia kwamba kazi ile haieleweki. Uwaga mimi sinaga kazi mbovu. Labda imetokea mistake tu. Sema nini? Usibwatebwate sana. Mimi nataka nifanye kazi na wewe. Wewe usiwaze juu ya hilo.
Nisikilize bwana, mzigo mbovu, yani sio kitu, yani koshabo tu ukivuta mtu hata stimu upate, yani mpaka dakika hii. Yani kila siku watu wanaleta milawama mtaani, wewe mwanangu kazi zako mbovu, yani bora niliko bosi wangu Masamaila tu. Unajua Masamaila ana vitu fulani hivi special, yani mtu ukipiga unajikuta kabisa upo Ulaya. Yani mistimu kama yote. So mwanangu anakuja na makoshabo tena umeniita kwa bashasha kubwa kabisa. Oh mwanangu njoo kwangu mimi. Sijui kitu gani, ndo nini sasa tunaletana vitu kama hivi sasa.
Ndio nilikuwa nalihitaji. Kwa sababu kama dada ni furaha kuona mdogo wangu anaolewa. Kwa mimi nakushukuru sana. Ila ngoja nikuache. Kwani Mwele mzee anagubu sana.
Haya, na mimi nashukuru pia kwa ujio wako.
Sawa, nikutakie siku njema.
Haya.
Haya.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Usifagilie chura mdogo wangu. Sawa? Usifagilie chura. Nataka tufanye kazi. Yule sikanzidi mimi akili kunipa mzigo famba, nitajua mimi nampatia wapi.
Nisikilize bwana, nikwambie kitu. Ipo vipi unajua? Mimi ndo biashara yangu. Au vipi? Mimi mjini hapa kitambo nafanya biashara hii. Yeye mazingira mwenyewe nilivyochukua tu mwenyewe nimetest kwanza. Si unajua ile. Mimi si mlanga bwana, najua vizuri vitu kama vile. Nimetest nimejua kabisa kwamba mapuya mapuya, yani hamna kitu kabisa. Yaani yule mtu aliokuuzia kakupiga anavyokuambia. Kakupiga. Sasa cha kufanya sasa. Unaona wewe ukileta kuendelea kuleta mazingira kama yale hapo, unaleta mimi mazingira kama yale. Bwana ndiko bosi wangu Masamaila. Unajua Masamaila ana vitu special, tena vitu vya kutoka huko South Africa. Watu ndo naviandafia hapa. Wewe unaleta mimi makoshabu mimi nauza vipi bwana, utakuwa unanibia biashara.
Sikiliza, mistake katika kazi zinatokea mdogo wangu. Usiwaze
au si?
Mama nauza ganja, baba nauza ganja, nauliza mtoto atakuja kuwa nani uswahilini? Kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko uswahilini, kuna siri nzito uswahilini, kuna vitu.
Vipi uko nje ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na dada yako hapo nje.
Dada yangu?
Yeah.
Mko mnaongelea nini?
Tulikuwa na maongezi tu. Lakini hakuwa mbali sana na mazungumzo ambayo tuliongea mimi na wewe.
Kwa hiyo dada yangu mpaka sasa hivi tu bado ananiamini. Mpaka ananifuatilia kama hivyo.
Mimi nafikiri hakuna baya ambalo kalifanya. Na ukizingatia hili ni dada yako. Umeona, ni katika kutaka kujua tu nini kinaendelea.
Haya, sawa.
Vipi lakini? Tunaendelea au tunapumzika?
Tuendelee.
Lamia mdogo wangu, ina maana umesahau maneno yote nilokuambia?
Hamna dada, sijasahau, ila unasema inaonekana na mwelekeo.
Nimewasikia maneno yenu yote mliokuwa mnaongea, na inaonekana wewe ndo umekufa kabisa kwa ule kijana. Yaani mtu umejuana naye juzi tu na ushalala naye kweli?
Sio hivyo dada bana.
Ila ni sawa, mimi nimeongea naye Na ameniambia nia yake. Kwa hiyo kilichobaki kuona tu matendo yake.
Haya, sawa.
Ah, twende nyumbani.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Muna, umsala ili tumalize inabidi tujikaze. Sijui unanielewa eh? Sasa hapo unavolia, tukija tukikutwa na watu hapa. Ah. Lumi, mimi naogopa. Muna, hata kama unaogopa, lakini inabidi tufanye hapa haraka haraka, tufukie hii maiti sisi tuondoke. Muna, tutakuja kukutwa. Sasa una hapo tunafanya nini sasa? Ikiwa wewe unaogopa na mimi nikiogopa, kitu gani kitaendelea hapa? Hebu jikaze, piga moyo konde, lishatokea hili. Inabidi tulimalize na tu. Shika. Nisaidie hapo kuchimba. Jikaze Muna. Usilie. Sasa unalia nini? Muna, umsala ni wangu mimi na wewe. Najua wewe umefanya ili kunisaidia mimi. Sasa nakuomba isilibakia watu hawa wawili, asijue mtu yoyote, maana ikija kitambulika mimi nawe tutaingia katika matatizo makubwa sana. Unanielewa? Nimekuelewa. Tuondoke haraka, maanake hii sehemu sio salama hata kidogo.
Alikwambia tumia bwana wangu ni nani?
Akili.
Akili, si ndio? Ungekuwa una akili, ungekuwa kule darasani umekaa na unasoma. Sikia nikwambie Rumi, naomba tena bwanangu.
Sikia bibi nikwambie. Bwanako simuachi, ni naye na ninatamba naye. Sijui unanielewa eh? Alafu kuhusu darasani hata wewe mwenyewe unaweza ukasoma.
Mwanaharamu usiko na haya. Mtu kutwa kigali kutwa tuzima na njia. Nikienda kwa nifuata, ngiduka nifuata. Iko nini nifuatilia Rumi?
We umevurugwa nini? Mimi naona anafuata mwenzake eh? We mtu mzima usiokaa kwenu ukafanya mambo yako, eti kwa nini unatembea na bwanangu? Sasa sikia nikwambie, bwanako sio mtoto mdogo eh? Umesikia? Kanifuata mimi, kaniona mtu mzima mwenzake, ndio maana akanitongoza. Sasa jiulize wewe, kitu gani ulichomnyima bwana wako au kitu gani ambacho ulikuwa hauna mpaka akanifuata mimi? Sijui unanielewa kipengele hicho?
Rumi, nitakuchafua sura.
Hapa sio kunivuruga, tutavurugana. Bwanako simuachi, ni nani ninatamba naye? Sina ratiba kumwacha leo wala kesho.
Unajua sasa hivi na maisha yashanichanganya akili, bado ndio kunivuruga, si ndio?
Labda useme maisha yamekuchanganya, sio mimi nakuchanganya.
Nitakuvuruga Rumi.
Subutu.
Rumi, nitakuvuruga.
Nivuruge uone.
Rumi.
Hi. Ganda. Ganduka. Ushaganduka eh? Kila wewe ni muuaji. Wewe ni mtu wa kwanza katika hii nchi. Unahujumu uchumi. Kwa nini unahujumu uchumi? Eh? Kila umeniwekea vitu vyako vya ovyo. Eh? Kila unataka kunizimisha, unataka kunifanya nini? Mimi ni afande. Sawa? Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niaminiwa na serikali. Sasa leo mguu ba, mguu be tunaenda kituoni.
Huruma ya mama yako aliyekustahimili wewe miezi yake 9 akakuweka tumboni, akaenda hospitali akakuchoropoa nini, akakukuzakuza, umekuwa unakuja sasa hivi kutusumbua walimwengu, si ndio? Hivyo wewe afande Saluti, mimi si nilikwambia kabisa siku zile kwamba bwana hii unaokula hii ni mchonga grade 1. Umenielewa? Mchonga grade 1. Ukaniambia vipi? Oh, Bwana, mimi mwenyewe nilipokuwa kule depo, mimi ndo mambo yangu hii, mkuu mwenyewe ananijua, mimi mwenyewe nuksi ile mikosi, kila yeye nipe tu. Umevuta ukajikuta ulivyojikuta. Haya, uchawi nini?
Kila sijui wewe muuni. Mimi mwenyewe maniga kitambo. Oi oi, ile oi wana nini shika hizo hapo nini? Maniga fresh mimi mwenyewe ile uhakika. Unajua nilikuwa depo mimi nilikuwa naitwa maniga kila wauaji. Umenikia vile vitu vyako, umeona umefeli. Sasa leo tunaondoka mimi na wewe mguu ba mguu be. Twende kituoni.
Hebu kwanza. Jamani hawa watoto. Wewe, hebu. Hamna jia. Haya mnachopigania nini hebu mniambie?
Sio huyu mtu mzima aliyokosa matunzo ananiambia mimi achane na bwanake. Sasa sikia, kama nilivyokuambia, bwanako ni nani na ninatamba naye. Bwanako simuachi, ni naye na ninatamba naye. Habari ndio hiyo. Mimi naelewa kipengele hicho.
Mtoto vipi jamani? Mbona kama kachanganyikiwa huyu?
Nimevurugwa. Bwanako simuachi.
Nenda bwana wewe. Jamani huyu mtoto. Mbona kama kachanjiwa chale kwenye ulimi huyu mtoto? Haya na wewe vipi mwanangu kupigana mtoto mdogo kama yule?
Mtoto mdogo yule mama. Yule sasa mtoto mdogo, umeona yule? Anatembea na bwanangu.
Unasemaje?
Anatembea na bwanangu yule.
Mtoto yule mdogo anatembea na bwanako?
Mama alikuwa mtoto mdogo yule, angasia kwa zake kule, ananyonya au mpaka kwa mama yake.
Yule si mwanafunzi jamani yule.
Mama siku hizi hamna wanafunzi, kuna madarasa tu.
Makubwa haki ya Mungu. Lakini hata we mwanangu unanitia aibu. Hebu angalia watu wamesimama kukuangalia ni nyinyi, eh? Alafu wewe na yule vitu tofauti. Wewe mtu mzima, yule mtoto kabisa yule. Hivi huoni kama unajidhalilisha mwanangu hapa?
Mapenzi mama.
Ah, mapenzi gani bwana? Mapenzi ya kipumbafu haya. Mapenzi ndio ya kupigana? Mapenzi ya kupiganiwa? Umekosea sana.
Hiyo mama yule naye amezidi Bi Samaila.
Ah, bwana wewe umeniuzi kipengele hicho. Hebu vaa viatu tuondoke. Hebu angalia ulivyochafuka namna hii. Sikudhaliliko hili. Mtoto mdogo kama wewe anakugaragaza. Hebu tuondoke huko.
Sikiliza Afande Saluti, hapa mimi siendi polisi wani na hiyo mambo sijui hapa mguu ba mguu be, hapa hakuna mguu ba wala mguu be. Hapa mguu Simba mguu Yanga ni mwendo wa dabi. Umesikia nikwambie kitu?
Naona unajambia maji, maputo yale yanaelea, mapovu nayaona kabisa, unajambia maji live bila chenga. Sasa wewe, hii ni serikali na huwezi kushindana na serikali. Sawa? Leo tunaenda kituoni. Kwa nini unaelekea vile vitu? Mimi nishakupiga vile vitu, sijakuona vitu kama vile. Eh? Kwa nini changanyikiwe? Eh? Kwa nini vurugwe? Na mimi ni kamanda, mimi Amanda. Eh? Mimi kamanda.
Siendi kokote. Alafu unasema hivyo vitu vimekuchanganya sijui nini. Hasa mbona ulitumia?
Useme kwa nguvu sasa, hii ni serikali na watu raia wasisikii serikali.
Mimi nayauza tu, mimi nayauza. Kwani mtu akijua ndio nini? Mbona ulivitumia?
Ah, na umesikia? Kila vile vitu mimi wakati nipo depo, unajua tena kule mambo mengi.
Asa umesikia Afande Saluti? Umesikia familia yangu? Sasa hivi na kitu kutoka kule TMK Mbagala kule. Yaani vitu mwanangu hivyo vinafanana kama mchonga shiti kwa mbali kama lakini grade 1 ile inaenda kama shiti shiti kwa mbali lakini elections yani.
Ah, sasa sawa manija baridi. Kila mimi nakuelewa mwanangu. Kila wewe fresh unajua eh.
Nipe kwanza.
Kila hatari. Kila una misuli. Eh, sawa Twende twende, haina shida.
Hiyo naipa.
Huko au huko.
Au unanielekeza njia, mimi ndo mwenyeji.
Ah, sawa sawa kila.
Nipe hii.
Ah. Nanywa chuma wewe.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Huo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie, usilie, usilie.
Wewe vipi unapita kama hivyo hujaniona au ndo ndani sina maajabu tena?
Tena usinitibue kabisa. Huyo mwanamke wako ndo kanitibua kabisa. Huyo mpenzi wako ndo kanichanganya. Tena atakuhadisia nilichomfanya. Atakuhadisia kabisa.
Oa, hem tulia basi. Vipi kwani mbona sikuelewi? Kwani mchawi nini? Mbona tantalila nyingi sana? Vipi kwani kuna nini kwani?
Tantalila nyingi unachokifanya ukijui. Huyo mpenzi wako atakuhadisia bila Bibi Samaila ningemchafua. Tena ningemchafua.
Oa, wewe.
Nini?
Oa, mdomo wako ushushe ule unajua vizuri ujue. Lulu unanijua ujue. Kwa mlitatisheni mtaani au si mshaniharibia, mshapigana kisa mimi yani mnagombana na mimi, si ndio?
Ulitaka pigania nani wakati umeona unaufanya wewe?
Safi.
Ulitaka apiganie nani?
Safi, safi. Naona sasa ushaanza kujipanda kichwani. Unajikuta Superwoman, si ndio? Wewe Superwoman anakuuliza.
Vyovyote unavyoona.
Nisikilize kiumakini mtoto. Unaona mimi sasa hivi, oh nishachacha sasa hivi. Sasa hivi nimechacha siliki. Kwa baba yake afu unanijua vizuri. Unanijua vizuri, si ndio? Nisikilize kiumakini. Unaona hii? Hii namba iangalie hivi hivi. Sijui unanielewa. Alafu michezi cheki na mtu, siangalii chula, siangalii chuchu mdeko, siangalii nani. Alafu wote naweza nikapita naye. Sijui unaelewa mpaka dakika hii. Kwa hiyo nyinyi mnanigombania mimi eti nduza sijui na nini. Kwa baba kezenu. Wewe na wewe mwenzio wote poa. Naishi na nyinyi afu fresh. Hapo mfanyi chochote hapo mtaani.
Tena nakwambia hivi.
Ondoka!
Huyo damu wako kokote ninapomuona. Nakwambia kokote ninapomuona yupo na mimi. Aliishi.
Wow, chuchu mideko vipi? Eti unagombana eti kisa mimi tena. Poa. Oa tena na mtu wako mwambie naenda ishi naye kama ulivyoishi na wewe. Nyote naweza. Nyote watoto vipi nyinyi mnanigombania mimi vipi nyinyi? Oa, nyinyi vipi mbona mniletezesheni mtaani kwa babake mimi naonekana jao jamani? Vipi mtaani? Oa, kwa babake nishachacha kwa babake watoto vipi watakuletezesheni mimi nitakuwa oa, nitakuwa sionekani sina namba mimi mtaani.
Sajida, unaenda wapi?
Mjomba, kuna mtu anakufuatilia.
Eh? Kuna mtu anifuatilia?
Nataka nikusaidie. Nenda huku ninapoenda mimi.
Sajida we, Sajida mama, Sajida we, Sajida, Sajida we, ni mtoto jasiri. Sajida we, Sajida, muokoe mjomba wako. Sajida, hiyo ni damu yako. Sajida, muokoe mama yako.
Lumi. Lumi. Mbona kama hivyo kuna tatizo?
Kaka, naomba uniache kabisa. Yaani huko nilikotoka nimetibuliwa. Nisije nikakwambia maneno ukaona nimekuvunjia heshima.
Huyo aliyekutibua ni nani? Na kuna tatizo gani? Nielekeze ni lili nijue.
Kwani hapo sichokielewa kitu gani? Nimekwambia nimetibuliwa. Naomba uniache.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Mjomba, uko salama? Mimi naondoka zangu nyumbani.
Sawa mjomba.
Sajida, Sajida, saidie ndugu zako. Sajida, Sajida, wasaidie ndugu zako.
Gypsy ya flag kirefu sitatetereka every time kwangu la iko wapi ahadi ulionipa long moyo wangu ushajenga hufa deli na mbulia kala ile life good imecheza kibebebebe ulisemaga nitavipata niko nawe sasa nakuhitaji diamane natuma
Oh, vipi?
Vipi vipi?
Yaani wewe nilikushusha sana eh. Kipindi ulichonivunjia heshima, yaani mwacha kufanya kazi na mimi ukaenda kufanya kazi na Baba Samaira. Yule nishakwambia anauza famba.
Ni kweli naelewa unavyojisikia. Lakini basi Maila alishawishi kinyama. Afa akaniambia mzigo unatoa chaka, kumbe nyama.
Kwa hiyo utaendelea kufanya naye kazi au utarudi kwangu?
Hapana. Siwezi kuendelea kufanya kazi. Na ndio maana niko hapa.
Sasa sikia. Huu mzigo nimeutoa Morogoro ndani ndani. Yaani hiyo Mario G kabisa hiyo.
Ndio maana sikupingi.
Najua mengi ajabu likufanyia, tena sio ya msingi, shoti ilikuchezea. Diamande wangu mtabibu, njoni hands taratibu, chonde chonde usiniadhibu.
Nataka nikuhamishe kwenye huu mji.
We ni mtoto mdogo sana, huwezi kunihamisha katika mji huu. Labda nikuhamishe wewe pamoja na mjomba wako.
Ubaya huo, ubaya huo, ubaya wauzwi, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, unakuja mara moja, ubaya huo.
Banati, mbona mchana mchana ukiwa kwenye mazingira haya?
Mama, nilikuwa namfuatilia Jalala. Unajua jinsi gani ninavyompenda. Mama, Jalala na mwanamke mwingine.
Wewe ulitaka kumfanya nini?
Nilitaka nimuonyeshe kuwa mimi ni mkubwa.
Sasa hapa unasubiri nini?
Kwa sasa imeshindikana. Yule mjomba wake amemsaidia na inaonekana fika yule mtoto sio mtu mzuri.
Kuhusu huyo mtoto tusiazungumzia hapa. Twende kwanza nyumbani tukayaongee.
Wanawanga tu ni uchawi tu, wanawanga tu.
Wewe leo naanza na wewe.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu.